Na wewe Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na ai moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Acts chapter number 3 verses 7 to 9. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 7 hadi 9.
Acts chapter 3, verse
7 to 9.
7 to 9. I have no money at all, but I give you what I have. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I order you to get up and walk. Then he took him by his right hand and helped him up. At once, the man's feet and ankles became strong. He jumped up, stood on his feet, and started walking around. Then he went into the temple with them, walking and jumping and praising God. The people there saw him walking and praising God. And when they recognized him as the beggar who had sat the Beautiful Gate, they were all surprised and amazed at what had happened to him.
Amen.
Nisome kwa Kiswahili. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua. Nasoma Matendo ya Mitume chapter 3 verse 7 to 9. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. 9. Watu wote wakaona akienda kumsifu Mungu. Endelee tena.
9.
Nimefika.
Naomba usome verse 2. Maana jambo kuu liko hapo. Verse number 2.
Verse number 2. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu. Mlango wa hekalu uitwayo Mzuri.
Amen.
Bwana abariki andiko.
Amen. Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu nyumbani mwa Bwana na kusalamia Bwana asifiwe. Tia nguvu kidogo, inua mikono zako zote. Bwana asifiwe. Ambia mtu Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Alafu kumbusha mtu kwamba mlango wa hekalu, maana hiyo ndio jambo kuu. Mlango wa hekalu. Mlango wa hekalu. Hallelujah. Now, kwa sababu hatuna muda, sitaki kufanya introduction ya kitabu. Lakini nasema hivi. Kabla sijasema mambo na mlango wa hekalu, nimeguswa sana na somo ambalo mtumishi wa Mungu alisoma katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28. Nataka nikumbushe ama tukumbushane ya kwamba wana wa Israeli kazi yao kubwa ilikuwa ni ukulima na ikawa ni uchungaji. Hiyo ilikuwa jambo kuu, kazi yao kubwa. Baadaye walijifunza kazi ya ufundi, walijifunza kazi ya kujenga manyumba, wakajifunza kazi ya kutengeneza vitu za mbao na vitu zingine za mikono kama welding. Walijifunza hizo kazi. Sasa palikuwa na jambo ambalo Mungu aliwaahidi na akaweka kama sheria. Sasa akawaambia kwamba ninyi wana wa Israeli ama watoto wangu, ninaenda kuwabariki, na hata kabla sijawabariki kuna mambo ambayo nataka mfanye.
Wakati mwingine tunasahau sheria za Mungu. Wakati mwingine tamani kubarikiwa, lakini sheria za Mungu hatutimizi. Mambo ambayo Mungu anataka tufanye hatufanyi, lakini tunamlazimisha Mungu ya kwamba tunataka atubariki, lakini kufuatana na yale anataka tufanye, hiyo tunahepa. Watu wengi huhepa sana, lakini wanakuja mbele za Mungu kila wakati, wanataka Mungu nibariki, lakini hawataki kufuata sheria za Mungu. Yesu asifiwe. So wakati mwingine kuna jambo ambalo hata hufai kuombewa. Kuna mambo mengine ambayo yanataka tu ufuate sheria za Mungu, na ukifuata hizo sheria Mungu anakubariki bila kuangalia mambo mengi. Naona katika verse number 1, today I am giving you the laws and teachings of the Lord your God. Anawakumbusha, anawaambia today, yani leo hii nawapatia sheria na mafundisho. Halafu kitu kinanifurahisha ni kwamba anawaambia na mafundisho ya Mungu wenu. Hii inamaanisha kwamba hawako watu ambao hawajamjua Mungu, hapana, ni watu ambao wanamjua Mungu. Sasa anawaambia ninampea sheria, na hizi sheria si zile ambazo nimetafuta mahali, hapana, ni za Mungu wenu. Gani hii? Kwamba obey them and obey them, and the Lord will make Israel the most famous and important nation on earth, and he will bless you in many ways. Anasema hizi sheria ambazo naenda kuwapea ninyi sasa mtii sheria za Mungu. Jamani, mara mingi hatutii sheria za Mungu. Mara mingi hatuangalii sheria zake Mungu. Na yeye anasema kwamba mkitii sheria zangu, Mungu anaenda kuwabariki. Alafu anasema tena anaenda kubariki Israeli ambaye ni sisi, anaenda kufanya kuwa taifa kubwa. Jamani, vitu vimefungwa kwa sababu hatutii sheria za Mungu. Asijui kama tunaelewana. Inasema ya kwamba vitu vimekwama kwa sababu hatutii sheria za Mungu. Tunapuuza sheria za Mungu. Hata yale ambayo unajua wao unapuuza. Mungu, mwandishi anasema kwamba tukitii sheria za Mungu, Mungu anaenda kutubariki. Tena anaenda kutufanya kuwa taifa kubwa. Jamani, mtu wa Mungu, mahali ulipo, mahali ambapo umeketi, sio mahali unafaa ukue. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka apanue, kuna mahali Mungu anataka kuelekeze, lakini kwa sababu ya kutokutii sheria zake Mwenyezi Mungu, inafika mahali tunakwama. Leo nataka nitangaze habari njema ndani ya kanisa la Mwenyezi Mungu ya kwamba tii sheria za Mungu. Linda sheria za Mungu. Kuna vitu zingine ambazo sasa ndio ninasema mlango wa hekalu. Nilikuwa nazungumza haya kwa sababu nilikuwa nataka kuunganisha sheria za Mungu na mlango wa hekalu. Biblia inasema kwamba palikuwa na mlango wa hekalu, na kwa hiyo mlango ya hekalu watu walikuwa wameamini ya kwamba nikiketi kwa mlango wa hekalu nitapata mtu ambaye atakuja nisaidie. Jamani, katika mlango wa hekalu baraka za Mungu ziko. Katika mlango wa hekalu Mungu anainua mtu. Ninatangaza habari njema katika kanisa la Mungu ya kwamba mtu mmoja akakuja akaketi kwa mlango wa hekalu. Wakati aliketi mahali pale, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anangojea apate msaada, alikuwa anangojea apate mtu wa kumsaidia, lakini Mungu anazungumza pamoja nasi kanisa, anasema ya kwamba Petro na Yohana wanakuja ndani ya nyumba ya Bwana. Ukiketi kwa mlango ya hekalu, Petro ataonekana. Ukiketi kwa mlango ya hekalu, malaika ataonekana. Ili Bwana asifiwe. Petro, neno la Mungu linasema walikuwa wametii sheria za Mungu, maana walikuwa wametenga wakati wa kuomba. Jamani, kama kuna Mkristo ambaye hawezi kuwa Wanaenda, anasema kwamba wanapatana na mtu. Biblia inasema mtu yule wakati aliwaona aliangalia akasema, leo hii mambo yangu itakuwa sawa. Yaani aliangalia akasema, leo hii shida zangu ni kana kwamba zimeisha. Biblia inasema kwamba akawakazia macho, akawaomba pesa, lakini mtu wa Mungu anasema, Biblia inazungumza vizuri, Petro anamkazia macho, anamwambia kwamba hii pesa ambayo unapenda, hata kama kuna mtu ambaye hiyo haijaandikwa kwa neno, lakini inasema ya kwamba pengine kama ni mimi ningemwambia kwamba hii pesa ambayo unapenda, hii biashara ambayo unafanya, hii pesa sitakupea. Petro akamwambia, fedha na dhahabu mimi sina, lakini kilicho nacho nitakupea. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Yesu asifiwe. Kwa mlango ya hekalu. Jamani, kama kuna kitu ambacho ungalipenda tu kupenda, jamani, penda kuingia ndani ya nyumba ya Bwana, penda kuingia mlangoni pa Bwana, penda kuingia nyumbani mwa Jehova, maana ukiingia pale kuna malaika wako wamekungoja. Yaani namaanisha kwamba Mungu anaweza badilisha hiyo nia yako, ile unakuja nayo. Wakati mwingine watu hukuja nyumbani mwa Bwana hawakuji na nia ambayo Mungu anataka wakuwe nayo, wanakuja na mawazo tofauti, wanakuja na vitu tofauti. Pengine umekuja nyumbani mwa Bwana miaka zote ukiingia unaomba Mungu akupee gari. Wacha nikwambia kwamba pengine Mungu hana gari lako, lakini kuna kitu Mungu ako nacho. Pengine unaingia nyumbani mwa Bwana unaomba Mungu akupe mtoto, pengine Mungu hana mtoto, lakini kuna kitu anakupea, kuna kitu utapokea. Ah, Bwana asifiwe. Mara nyingi watu kuja nyumbani mwa Bwana na matarajio tofauti. Wanakuja nyumbani mwa Bwana ya kwamba leo nimefungiwa nyumba, nataka niende kanisani niombe Bwana Mungu anifungulie nipate pesa nilipe nyumba. Pengine Mungu hana hiyo pesa, lakini kuna kitu atakupea. Kuna kitu Mungu atakupea. Si kama tunaelewana? Nasema kwamba Petro na Yohana wakati wanapatana na huyo mtu ambaye matarajio yao ni pesa, lakini yeye anawaambia pesa hatuna, lakini hatutakuacha bure. Ah, Bwana asifiwe. Watu waingiao ndani ya nyumba ya Bwana, hata kama unatoka ndani unafikiria hujabarikiwa, wacha nikukumbushe leo, kuna kitu unatoka nacho ndani ya nyumba ya Bwana. Hauendi bure, hauendi bure. Nasema hauendi bure. Kuna kitu ambacho unatoka nacho. Pengine wakati unakuja na matarajio tofauti. Kati mwingine wanaambia watu wengine, unakuja mbele za Mungu wewe ni mgonjwa, na hiyo ugonjwa hujapona, mwaka inafika bado wewe ni mgonjwa. Sasa swali ni kwamba, je, umekufa? Haujakufa. Yesu asifiwe. Mungu hana uponyaji wako, lakini Mungu ako na maisha yako. Sijui kama tumeelewana. Nasema ya kwamba Mungu pengine hana uponyaji wako saa hii, lakini ako na maisha yako. Hiyo ndio sababu unagonjeka tu, lakini unaendelea kuishi. Yesu asifiwe. Kile tulicho nacho, Petro anasema fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tuko nacho tutakupea. Napenda maandiko sana. Biblia inasema wakati ambapo sasa Petro amesema hayo, hakumwachilia hivyo. Neno la Mungu linasema alienda kwake, akamshika mkono, akamuinua, akatembea na yeye, akamtembeza kama mtoto mdogo. Heri mtu ambaye Mpaka ndani ya nyumba ya Bwana, anaingia ndani ya Wakristo wazuri, watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, watu ambao wameokoka wakakiri Kristo kama Mwokozi, wakaingia nyumbani mwa Bwana, wakaanza kusifu Bwana. Shetani mkora mjanja tena anaingia ndani. Wakati wanataka kuinua wenzao, shetani anawakataza, anawaambia ya kwamba usiinue fulani, maana atakushinda. Usiinue fulani, maana atajulikana kukuliko. Washindwe katika jina la Yesu. Unasema ya kwamba heri kuinua mwenzako, heri kushikilia mwenzako, heri kuombea mwenzako, heri kujaza mwenzako na nguvu za Roho Mtakatifu. Na inasema Petro akamshika mkono. Baada ya kumshika huyu mtu akaona sasa miguu zake zimetiwa nguvu. Inanipendeza kama mtu amekushikilia unapokea nguvu. Haleluya! Nisalimie Bwana asifiwe. Inua mikono zako, Bwana asifiwe. Wakati unainuliwa unatiwa nguvu. Linasema huyu mtu sasa akajua kumbe kuna Mungu. Linasema akarukaruka akafuatana na Petro pamoja na Yohana, akagundua ya kwamba kweli Mungu ni wa ajabu, miguu zangu zimetiwa nguvu. Natangaza siku ya leo, wakati nguvu zako zimetiwa nguvu, rukaruka mbele za Bwana, usijali watu wanasema nini.
Amina.
Na watu mnajishangaza sana, kama ulikuwa unafanya kitu, mtu amezungumza kwako, na hapo zungumza unakata kona, unasahau ya kwamba wakati mmoja miguu zako hazikuwa na nguvu, Mungu akakutia nguvu. Haleluya. Linasema watu waliokuwa ndani ya hekalu, sikia hii mapepo ile na vile inafanya kazi. Watu waliokuwa ndani ya nyumba ya Bwana, yaani wale wanaitana ndugu na dada, yaani wale wanakula meza pamoja, meza ya Bwana pamoja, wale wanakula vyakula kwa pamoja, walipoona ya kwamba kuna mtu ameinuliwa, walipoona ya kwamba kuna mtu anarukaruka, Biblia inasema hawakufurahi. Lakini sikia Mungu, wakati mtu anakosa kufurahi kwa sababu ya kazi ya Mungu, Mungu yeye anafurahi, na Mungu akifurahi hakuna kurudisha furaha za Mungu chini. Hebu tusimame kwa miguu zetu. Simama. Simama mahali ambapo ulipo. Haleluya. Kuna jambo Mungu anatenda. Kuna kitu Mungu anazungumzia. Tazama katika Agano la Kale, tutii sheria za Mungu. Tuangalie mlango wa Kristo Yesu, mlango wa hekalu. Tutii sheria za Bwana na tuangalie mlango wa Jehova. Tunatembeaje tunapoingia nyumbani mwa Bwana? Baraka gani unayopokea kwa Mungu? Ni nini hasa ulikuwa unataka lakini Mungu hajakutendea hiyo? Wakati amekosa kutendea, ni nini unafikiria? Nikwambia leo hii, hata kama Mungu hajakupatia kile alikuwa unataka, Akupatie. Lipalabu rikubashaka. Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, Baba unaweza, Jehova unaweza, Bwana unatawala, Bwana unainua jamii. Ikaka. Haleluya, haleluya. Inua mikono zako nikuombee katika jina la Yesu. Kuna kitu Roho wa Bwana anazungumzia. Kuna kitu mtu anatarajia na Mungu hana hiyo. Hapana, hana hiyo. Na hata hivyo Mungu hajakuacha hivyo. Kuna kitu Mungu anakupea. Inamaanisha kwamba Mungu hajakuacha hivyo. Unawaza sana kuhusu jambo fulani. Umepotelea katika kitu ambacho Mungu hana chako saa hii. Lakini kuna kitu ambacho Mungu ako nacho chako. Leo nataka ujiachilie mbele za Mungu. Ya kwamba Mungu, mwambie Mungu sasa, Mungu, nipe kitu changu ulicho nacho. Haleluya. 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 Asante Yesu. Asante Baba. Asante Mwokozi. Jina lako litukuzwe. Asante Baba. Asante Yesu. Haleluya. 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 Glory. Haleluya. Nataka kuomba pamoja na mtu. Naamini ya kwamba kuna jambo unaliwaza. Na umeliwaza kwa miaka nyingi. Umekaa nyumbani mwa Bwana ukiwaza ukiwazua. Nataka leo Bwana akufungue, akupee kitu ambacho ni chako. Akupatie kitu chako katika jina la Yesu. Inua mikono zako, elekeza kwa madhabahu nikuombee kwa ajili ya muda. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya ndugu huyu, asante kwa ajili ya dada huyu. Baba, hawa ni watoto wako wanakaa nyumbani mwako. Leo hii tumelisoma neno lako Bwana. Kwanza tuheshimu na kutii sheria zako. Pili Bwana, kwa mlango yako kuna baraka na uwezo mkubwa. Jehova, wameingia nyumbani mwako wakiwaza mambo mengi. Lakini Baba, pengine yale ambayo wanawaza kwa saa hii hauna kwao. Lakini Jehova, una jambo la kuwafanyia. Kuna kitu Bwana kuwatendea. Kuna kitu utatenda maishani mwao. Na ndio sababu leo hii Baba, mtumishi wako, kama vile Petro alishika huyu mtu mkono na akamuinua, Baba, nashika kanisa lako mkono na liinua mbele zako, ya kwamba Baba wa mbinguni, yale wanawaza, Baba wa mbinguni, yale wanahitaji, katika jina la Yesu. Naomba Bwana katika jina la Yesu kaweze kuwatendea. Kristo Yesu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba kwetu. Asante kwa somo nimelisoma. Kunao wagonjwa Bwana ukawaponya. Kunao walio chini Bwana ukawainua. Kunao wale wajiwezi Bwana ukawawezesha. Nguvu zako Bwana zikaonekana. Baba, mwovu shetani ambaye ataona wakirukaruka. Tena akuja mbele zao na maneno, hakuja mbele zao na mambo mengi. Napinga nguvu za mwovu shetani. Ninakataa mamlaka ya Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Baba mbinguni, bariki kanisa lako. Baba, inua kanisa lako. Naombea viongozi, naombea washirika. Bwana ukawatende mazuri. Nakumbuka Kibra kwa jumla. Nakumbuka Nairobi. Nakumbuka nchi yetu Kenya. Baba, Ambao unahubiri Injili, Baba ukawatende mazuri, baraka za Kristo zikaje kila mmoja. Kanisa la Kambi Muru libarikiwe. Kuna wale walio masafarini na waombea, kuna wale wako kazini na waombea. Bwana ukawatende mazuri, ishara na miujiza ziandamane pamoja nao. Jina lako Bwana likatukuzwe, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Kama tumesimama hivyo.